Jambo na Vijambo. Jambo na Vijambo.
Leo nitakuletea hadithi na historia nzuri ya dunia ambao matajiri wengi wamehifadhi pesa zao, wamehifadhi maisha yao, wanaendesha maisha yao, na hata wasiyosoma kwenye hayo maisha wao wanaishi vizuri kwa kupitia hicho kitu ambacho leo nataka nikwambie. Leo tutazungumzia football, mpira. Tanzania unaitwa mpira wa miguu, Ulaya wanaita the football, na wana aka yao wanasema fair play. Na ukienda China wanaita Xingshong. Ukienda India wanaita drinks, kwa sababu wao kilimo chao kikubwa sana pilipili, na ndio watu wanaongoza kwa kuishi na mafua. Ukienda Denmark wataita trang. Trang maana yake ni kitu kinachojump na kurukaruka. Na hii ni Panya Book. Katika nchi ya China mwaka 1806, wakati huo nina miaka 36 kama sikosei, nitasisitiza msemo huu unayosema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inanipa mimi kipaumbele kwa kuvumbua na uzinduzi mkubwa na kuweka bajeti ya wilaya. Kama mwaka huu nimechukua wilaya ya Kinondoni yote. Ile wilaya ya Kinondoni bajeti yake ilikuwa trilioni 6.7. Mama ni mama, hata akiwa mdogo ni mama. Wanasema Waswahili ama Wazaramo waliposema mama ni mama, jamani mama, mama na mama, leo ndiyo alichukua bajeti hii ya Ilala. Tukianza na China, ndipo mpira ulipoanza na ndio waasisi wa mpira, japokuwa Mungu hakuwajalia kilimo cha Liplin. Liplin gumgan. Gumgan ni mfano wa pliny. Plining it is meaning unaweza kachuma kama ulimbo, ulimbo mnato na mnatuo. Lakini Mungu alivyokuwa fundi kwenye mataifa na kujitegemea, ulimbo akaupeleka Brazil. Brazil wakatengeneza kitu kinachoitwa jabulani. Jabulani ni mpira mwepesi hivi kama tunasema kusema watermelon ama tikiti maji. Tukianza katika China, China mpira walikuwa wanacheza, walikuwa wanatanua nchi yao, kwa sababu mataifa mengi duniani nchi yao walivyokuwa wanaitaka kwa mahitaji yao walikuwa wanatumia Laplane. Laplane ni nembo fulani hivi kama blast, ni met speedometer, speedometer, la meter, unapata plagan. Plagan ndio hiyo. Sasa China jinsi walivyokuwa wanacheza mpira wao, walikuwa wanacheza mpira wa Man City, Play King, yani village Man City. Man City maana yake ni kama mji, wanatoka Shanghai wanakwenda Shingwai. Alikuwapo rais mmoja anaitwa Xing Wontai, yeye ndo alitengeneza ule ukuta mkubwa kwa wanaitwa Great Sea. Lakini katika hapo kuna watu wawili nitawataja, hawa ni muhimu sana. Alikuwapo Jet Li na Bruce Lee. Dada yao Mwana Hawa Ali, mdomo mrefu kama chupa, kazi umbea tu, nina wangu kibao, unafikiri mbambambam. Ndipo hapo kwenye mdomo mrefu kama chupa, kazi umbea. Na umbea ni wanaume wanaongoza kwa umbea kama alivyosema Bimdashi. Hii kwa maana gani? Waandishi wa habari wengi ni wanaume, na sifa ya waandishi wa habari ni umbea. Sasa basi, katika huu mpira tunaozungumza hapa leo hii, unashindwa mtu kumaintain ama kumanagement what the happen. Ukienda Brazil, Brazil wanaonekana wao mpira wanaojua kwa sababu wao wametengeneza ile nta, ambayo ile nta ni ile unatengeneza jabulani, ambayo ndio nini? Huu unapata utomvu, utomvu ndio unapata glued, ambao ule wale walichokifanya kule waliita waganga 59 akiwemo na Maoka na Panya. Sijui mmenielewa hapo. Sasa pale wakaenda waganga wakachukua ile, wakachukua miguu ya wachezaji wakawa wanachanja. Walipokuwa wanachanja wakawa wanaweka ile jabulani, na ndio maana nchi ambayo inaongoza kwa control ni Brazil. Hebu muangalie Ronaldinho Mr Minjiksi alipopata pesa akaenda kujitengeneza. Hapo ndio utajua uzuri wa fedha. Hebu muangalie Ronaldo de Lima, mijino yake ilivyokuwa kama ngili, lakini leo anaishi kiprofessionalism. Na hii ni Panya Book. Tukiendelea katika hali ya kimaisha na mpira, soka is very important. Leo unakuja kumwacha Aliali. Aliali panga pangua pale Yanga. Aliali alikuwa panga pangua pale Yanga. Aliali alikuwa anaongoza kwa kujifunga, alikuwa anatoa matokeo chanya. Kama Yanga kashinda 3, kwa nini asifunge moja? Lakini Aliali alikuja kuachwa baada ya kujifunga mwenyewe alipocheza na Mwandamina, akapiga goli la kichwa, akajua kaokoa, kaokolea ndani. Yanga wakatolewa. Lakini vyote hivi mmeshindwa kuviestablish, mmeshindwa kuvicontent because hamkujua mpira nini. Mpira wa China alikuwa mtu akifungwa goli nyingi, Ndiye yeye anakuwa anachukua ubingwa. Aliali kizazi chake kiko China. Na China waziri mkuu alikuwa anaitwa Mr. Suzuki. Suzuki mnafikiri mnamjua wote Mr. Suzuki. Muulize Bruce Lee. Na hii ni Panya Book. Baada ya hapo, leo tunazidi kuizungumzia sasa katika kudunda kwa mpira. Mpira unapodunda dup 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 dup, sawa na mapigo ya moyo yanavyopiga. Na watu wengi kwenye maisha wanajaribu kutendwa vibaya katika hali ya kimapenzi, na ndio maana watu wanajinyonga kwa sababu moyo unapiga tofauti na mpira in over spirits. So mpira unapodundadunda na mapenzi yako hivyo hivyo, kwa sababu wewe mwanamke huwezi kumwambia mumeo au mpenzi wako akutumie na ya kutolea, wakati ulipoenda kusajili laini yako namba ya siri wewe walikupa. Sasa je, hata kikutumia 100,000 bila namba ya siri, hiyo pesa utatoa? Na hiyo namba ya siri yenyewe unaitaka wewe kumpa mumeo, utampa? Huyo lazizi wako nyongo mkalia hii ni lahaba na nyongo figo na mgongo kumkum ya habibi la tana mkijana mtwana mpana mvivu kufahamu bingwa kuzorora muhimu kwa jamii, utampa namba ya siri? Hapa unapopata moyo unapopiga tu tu tu. Na ukiangalia sisi wanaume tunakufa haraka. Hebu jifikirie wewe mama sikuzani. Nimekutoa kwenu Msanga Ngongele, mguu umekomaa kama mshiki wa jeneza, sura kama umesonywa, nimekustiri mimi, nimekupa watoto watatu, nimekujengea chumba kimoja. So hapo hapo tena ninaondoka, unataka dela jipya la Kisomali, unataka dela jipya sijui la Kiluguru, unataka sijui dela jipya sijui la nini, unataka vitu vyote, mimi natembea na hapo hapo eti unatembea na muuza mchicha. How many feelings about that? How many feelings from my heart? Ndipo moyo unapopiga mara tatu. Wanawake mbona mnashindwa kujiongeza? Wanawake jiongozeni. Wanawake wa kizamani, mamangu mimi Chikukondo Abdalla miaka hiyo 71 alikuwa akienda katika shughuli, katika nguo anazobeba utakuta kanga, Simba anaweza akacheza muda wote. Utakuta sijui kitenge anaweza akapewa mtoto njiani, sijui utakuta nani. Hivyo vitu vyote vina contact. Lakini leo mwanamke utamkuta katika kipima cha kijoto kaweka simu ya iPhone, kaweka chaja yake, kaweka kioo na makeup. Haya, Simba wakicheza hapo Salenda Bridge, barabara ikijaa, watu wanapita wapi? Ndio utasikia watu wenye izaa yako wanachukua kanga wanakuficha. It don't matter. Wanawake lazima hivyo. Ndio maana mimi nampenda Queen Darleen. Anytime Queen Darleen is very smart. Ukimuona Queen Darleen na sasa hivi Mungu kamjalia, kampata kidogo wa kumsumbua nyumbani achelewe kwenda kazini. Ina maintain, ina include. Na hii ni Panya Book. Sasa mpira leo hii kaushika mzee Mpili. Mpira kaushika mzee Mpili. Wakati mzee Mpili anatoka zake Rufiji kuvua kambale, samaki hajulikani dume ama jike, wote wana ndevu. Hapa Dar es Salaam alikuwepo Manara na Antono Lugazi, wao ndo anatingisha. Lakini mzee Mpili alisema tu likiingia moja alitoki, likiingia la pili hilo, lakini atoki. Yule mzee meno anayo, lakini ipo kama fisi, yote mafupi mafupi, unakaa kibogoyo fulani hivi. Lakini hapa kundi la mwali kivika, yuko fundi anasema na watu wake. Na hii ni Panya Book. Tukirudi kwenye sifa ya mpira, mpira unahitaji chenga na close pass. Mpira unahitaji chenga na close pass kwa sababu mimi na shaya close dongo, ukigusa waya, huo ndio mpira. Wewe leo unajiita superstar, unaitwa kwenye kazi superstar wewe, afu unaenda unalewa kwenye kazi, alafu unajipangia kwa sababu aliyekuita kwa sababu mimi labda is later. No, unapoitwa kwenye kazi kafanye kazi ili upate kazi. Ukiacha kufanya hivyo unapata tabu na kutwa mnaenda kwa waganga nyinyi kutafuta kazi. Sasa basi, acha kazi uone kazi kupata kazi, ndio utapojua thamani ya kazi. Wewe leo kumbuka, mfano unaitwa Luldiva. Unaitwa kwenye kazi Luldiva, afu unalewa, alafu uendi kazini, alafu unajipangia saa 9 mimi, saa 9 mimi, saa 9 mimi, saa 9 mimi si shoot jua kali. Kumbuka tulikuona kipindi hiko upo Kaole. Wakati upo Kaole wewe ulikuwa mdogo mdogo, una vumbi kamasi, unajiuliza nitakuwa star. Leo nyota yako Mungu kaiweka ya 6. Unajua unapozungumzia nyota duniani na pembe 5. Ukiona pembe yako ya 6 wewe ushakuwa superstar. Ili uitwe superstar kuna extra things hapa. Kuna kitu kinaongezeka kidogo, kina maintain. Yaani kama mpunga ulipanda mmoja unatoka robo. Sasa leo mnakaa mnasifia mimi nataka kama Masaki. Masaki nyumba geti. Huwezi kupata maneno ya shombo Masaki. Kwa sababu kule gari ukisikia pimpi mlango umefunguliwa. Ukisikia pimpi mlango umefungwa. Njoo huku Mbagala Market uone chumba kimoja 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 kimoja, alafu wote wanafanya biashara ya sambusa. Sasa angalia uchawi wa hapo. Uniuze mimi tu. Niuze mimi tu. Mtaa mzima unanuka uchawi. Na hapo vijumba, vigodoro.
Lazima utapata maneno mazuri, na ndio maana ili upate kitu kinachoitwa Mexico tu. Mexico ni kile kitabu kinachotafasiri maneno, ndio kinaongezeka hapo. Kuna mirupo imetokea Mbagala, kuna sijui chura mdudu wa kuruka, lakini hawajui maana ya chura, mirupo, sijui chura, sijui kudanga huku. Ndio maana nyimbo zinakuwa nzuri kwa sababu ya maneno ya huku. Sawa, na hii ni Panya Book. Sasa tufanye kitu kimoja. Mpira is very included. Leo watu wanapata fedha. Tuangalie mpira katika maisha. Tusiangalie mpira kama mpira wa 808. Mpira wa China na mpira wa sasa hivi futi 100 tofauti. Zamani China walitafuta mpira kwa kutengeneza pembe mraba ya nchi yao, lakini mpira wa sasa hivi mita 100 tu, ukitoka nje oversize, ukirudi ndani control, kuna D kubwa, D ndogo, 18 nje ya 6, nje ya 10 mita 1. Ndio maana Mwalimu Kashasha, kazi kwako, kula kulamba jasho mzigo mtaka chepeso ndoka na kibovu, safari asubuhi mchana jua, naenda na hii ndio Panya Book.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.